Bid'a ni kitu kibaya, na naam, bid'a ni kitu kibaya, lakini amesikia maneno ya mwanachuoni hakuyaelewa yeye. Wanachuoni walisema albid'a min as-salaf, baadhi yao kama Sufyan ath-Thawri alayhi rahmatullah, ashaddu min al-kabair, yani ile bid'a ni mbaya na ni mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata dhambi kubwa. Sasa wewe ukisikia wanachuoni wamezungumza haya maneno, nenda soma zaidi upate kuwafahamu kwenye maelezo yao wamaanisha nini, sababu hili neno ni fupi. Ukisema tu bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabira, kuliko madhambi makubwa, ni kama umesema heri kuzini, heri uliwati, heri riba kuliko bid'a. Lakini haijatosha, lazima ufahamishe bid'a yoyote. Hivi mtu tuchukulie kwa wale wanaosema tisbah, ile tasbihi ile, kwa wale wanaosema ni bid'a, mimi sisemi kama ni bid'a, lakini kwa wale wanaosema kushika tasbihi ni bid'a, kwa wale wanaosema hivi, ni kweli heri kuzini kuliko tasbihi? Yani ni kweli ndivyo walivyomaanisha wale wanachuoni kwamba ukaenda ukafanya uwe khanithi wewe uchapwe kule ni afadhali kwako kuliko kushika tasbihi? Ndivyo walivyomaanisha maulama. Watu kukaa msikitini wawe wafanya bid'a wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ni afadhali watu wakusanyike msikitini wazini ndani ya msikiti, na iwe ni afadhali kuliko wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wafanya bid'a? Ndivyo walivyomaanisha wale maulama. Mtu aweza kujaza kinywa mbele za Waislamu akasema heri yule mwimbaji katikati ya wanawake wacheza uchi, wacheza disco na nyimbo chafu, washikana shikana, heri yule akikuswalisha mfuate kuliko anaimba kasida. Mtu amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wachukua ni kweli maana hoja yako, sababu ulama wasema albid'atu ashaddu min alkabir, ndivyo walivyomaanisha wale. Sasa mimi nawaeleza haya maneno wanazuoni waliyazungumza, lakini walivyomaanisha wao walimaanisha kwanza bid'a kufriyan, bid'a katika masala ya itikadi, bid'a katika masala ambayo ukiyafanya yaweza kukuingiza kwenye ukafiri. Bid'a mfano bid'atul khawarij, aljahmiya, almu'tazila, masala ya kiimani. Ndipo waliposema kwamba ile bid'a ni mbaya zaidi. Ujue kuna wengine waliyazungumza hayo hata maulidi ilikuwa hayakuna. Sasa kama nyinyi hamuelewi, someni kwanza, msibandike mambo, kwa sababu kuna baadhi ya madhambi ni mabaya zaidi kuliko bid'a ambazo ndogo ndogo. Naam, huwezi kufananisha uzinifu na kushika tasbihi kwa wale wanaoona tasbihi ni bid'a, wala huwezi ukafananisha uliwati na baadhi ya mambo wanachuona wametofautiana kuhusu bid'a wake. Mathalan kunuti katika salatu al-fajr, kuna baadhi ulama madhhabu al-Hanbali waona ni bid'a kunut katika salatu al-fajr. Ama Imamu Malik na Imamu Shafi'i wao wanaona ni sunna. Kwa hivyo ni masala fi khilaf. Huwezi ukasema bid'a hii ya kunutu al-fajr ni mbaya zaidi kuliko uliwati. Wallahi hata mwendawazimu watakucheka, ghair maaqul. Sasa wale watu wadogo wadogo wasioelewa wachukua haya mambo, wanakwenda kuwapiga watu vita na kuwatia watu katika ukafiri na katika bid'a. Wema wakawafanya waovu na waovu wakawafanya wema. Umchukue mtu anayemswalia Mtume kwa kumsifu ni muovu, na yule anayeimba haya mchukue huo ukamfanya uchafu, uzini naye amechukua ameweka watu, ni afadhali yule. Ni akili gani hii? Zote hizi ni katika fitna za shubuhati, na imeletwa na nini? Takdis, kutukuza wanawachuoni. Sisi twajua kwamba Qur'ani na Sunna hatuwezi kuelewa mpaka kupitia fahamu za wanawachuoni. Hiyo ni kabisa, hatuwezi kusema Qur'an na Sunna. Qur'an na Sunna tutaelewa vipi sisi? Si paka tupitie kwa fahamu za wanawachuoni. Lakini wanawachuoni wale na fahamu walizonazo haifikii kwamba wakishakuelewa wao au kusema wao kwa sampuli yoyote ndio ishapita. Hapana, Hata wao wenyewe katika statement zao wasema, siku mutakapoona maneno yetu yamekwenda kinyume na yale mafundisho, sisi tuko na hayo mafundisho, msishike yetu. Lakini leo tumezusha bid'a, wallahi yenyewe hii ni bid'a, kwamba tuwashika watu tuwakadis kiasi akisha kusema jambo sisi hata hatutakuangalia qala Allah wala qala Rasulullah, fulani kasema. Hii yenyewe ni bid'a, huu wenyewe ni uzushi na ni fitna katika umma. Mwanachuoni aweza kubadilika. Ibn Uthaymin alayhi rahmatullah asema wanawachuoni wako sampuli tatu. Si maneno yangu au maneno ya Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymin. Wanawachuoni wako sampuli tatu. Kuna alim hujja, alim milla wa kwanza, alim milla, na kuna alim daula, na kuna alim al-umma. Hawa ni wangapi? Watatu. Mwanachuoni wa kwanza ni mwanachuoni wa dalili, mwanachuoni wa dini, atazungumza dini inavyozungumza na Mungu anavyotaka na mtume alivyofunza, bila kujali watu watasema nini wala serikali itasema nini. La yakhafu fillahi lawmata laim. Huu ndiye alim rabbani wa Mungu wa dini. Na kuna alim daula, mwanachuoni anayekwenda na serikali. Wamewekwa special hawa, statement zao lazim ziende sambamba na serikali inavyotaka. Serikali leo ikiwa na msimamo huu, fatwa zote zitakwenda kwenye msimamo ule. Serikali ikichange, fatwa zote zitachange. Mwanadamu Muislamu abadilisha fatwa. Naam, leo uliloliona ni sawa, kesho ukaliona tofauti. Hakuna aibu kusema niliona hivi mwaka jana, mwaka huu naona hii ndio sawa. Hakuna makosa. Lakini je, hawa wanachuoni wa daula ndivyo walivyo? Wamebadilika baada ya kubainikiwa kwamba waliokuwa nayo ni ya batil, leo ni ya haki? La wa alf kalla, si hivyo. Ni kwa sababu dola imewaambia sasa tunataka hivi. So yeye hatojali hata kama lile atakalolizungumza litadhuru umma. Semeni ukweli jamani, Maulidi ni bid'a. Yakizungumzwa haya maulidi ni bid'a, inshallah yasome mwisho wa ulimwengu, kutatolewa khutba kali sababu tumezusha bid'a, hata kama ni masala ya khilaf. Japo wengine hawakubali mpaka leo kwamba haya ni masala ya khilaf. Mimi nakubali, na ikiwa kwa kukubali kwangu kwamba maulidi ni masala wanazuoni wametofautiana ndilo litakalonifanya mimi nitolewe, na nitolewe. Nitasema lile ninaloliona kwa mimi ni haki, kwamba haya masala yana khilaf. Wako ulama wa kisunna kadhaa wanaokubali kwa maulidi, lakini kwa namna walivyoieleza wao, si kwa namna hii. Kwa namna hii inayofanywa leo, chakacha na kukatisha viuno barabarani, hata wao hupinga hili. Tuelewane vizuri, hao watazungumza watu na watayapinga. Ni vizuri tupinge bid'a, tukanye bid'a kwa njia nzuri. Huwaje leo maulidi ya Isa akawa yafaa? Ya Mtume Muhammad ni bid'a, lakini maulidi ya Jesus yafaa, na yakafanywa kwa nderemo na sheshegi na mataa na miti na watu wakaimba na wakafanya kila kitu, na kimya, hakuna anayezungumza. Hamuoni kwamba lile la kupingwa lile watu fulani walilitaka likapingwa, na hili wenyewe hawataki lipingwe? Hii ndio aina ya wanawachuoni wa daula, hawasemi kitu. Baadhi mmoja wao alijitokeza saa akasema wali wa amr, akatoka kwenye TV kila siku nusu saa akawa yuwazini, pornography ndo maana yake. Atoke kwenye shasha, kwenye kioo cha TV kila siku nusu saa yuwazini, ama afanya uliwatwi, asiambiwe kitu. Msimpinge, msimpinge hadharani, yani msipinge hayo mambo. Hayo pia wameshayasema. Lakini mwanachuoni mwenzao, msomi mwenzao akakosa kwenye jitihada ndogo, watamfanyia tashhiri dunia nzima kwa kumtaja na majina, sa kafanya hivi, kafanya hivi. Lakini yule wali wa amr azini, aibe, adhulumu, afunge watu ambao ni innocent, afanye yote, ageuze kila kitu, bendera yenyewe ya la ilaha illa Allah iwe ni mkombozi, ufungo kwenye viuno, wanawake wakatisha pia ni sawa.
Hii ndio fitna. Si nimewaambia mimi jamani, hii khutba ni ndefu na wakati umeisha. Wallahi hata robo sijafika, na sipendi kuambiwa nirudi tena. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.